Mashindano tulianza tarehe 17 ya mwezi wa 8 na litamatika tarehe 19 ya mwezi wa 8. Na namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ameweza kunipa performance nzuri ya kunipelekea mimi kuwa MVP wa mashindano yale. Kiukweli mashindano yalikuwa ni magumu kiujumla. Yalikuwa ni mashindano yenye challenge kubwa kwa sababu timu zilikuwa zimejiandaa vya kutosha. Mashindano yetu yalikuwa na timu 8. Timu 8 na jumla ya wachezaji wengi sana. Lakini mpaka mimi kuibuka mchezaji bora wa mashindano MVP, ina maana wameona kwa namna gani nimejituma na kujitoa, na namshukuru Mwenyezi Mungu pia amenijalia afya njema, amenijalia uelewa, amenijalia nguvu pia ya kuweza kupambana katika yale mashindano mpaka kuchukua tuzo ya mchezaji bora wa mashindano MVP.
Ni njia gani ambazo ulizitumia mpaka kuhakikisha unashinda na kuwa MVP? Ni njia gani ambazo ulizitumia? Na ikiwa umesema kwamba mashindano yalikuwa ni magumu, tuelezee kwa ufupi.
Na sisi wachezaji tuna wachezaji, nadhani wachezaji wengi sana huaga nasemekana kwamba wanakuaga labda ni watukutu, wanakuwa na ni watovu wa nidhamu, lakini mimi kilichonilinda hasa namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu nimepata malezi mazuri kutoka kwenye klabu na hatimaye nikafika kwenye mashindano nikiwa na maandalizi yaliyokuwa bora kwa makocha wangu. Nimetekeleza sana maagizo na mafunzo ya marefa na mafunzo ya makocha pia kiujumla. Na imani nidhamu yangu na performance yangu ya uwanjani ndio imesababisha mpaka mimi nachukua hiyo tuzo ya mchezaji bora wa mashindano. Japo mashindano yalikuwa ni magumu sana.
Unaamini katika uchawi kwenye upande wa soka?
Siamini hilo.
Labda wewe umetumia ka kitu fulani ama ka uganga fulani kuhakikisha unashinda. Maana umesema mashindano yalikuwa ni magumu lakini umeshinda. Ndio maana nikakuuliza unaamini katika uchawi?
Uchawi, mi siamini katika uchawi kwa sababu uchawi ungekuwa uchawi unacheza mpira, basi naamini kwamba kuna baadhi ya mikoa sasa hivi ndio ingekuwa inachukua tuzo, inachukua yani baadhi ya mikoa sasa hivi ingekuwa na timu ambazo zinachukua ligi ya NBC inayoendelea kwa upande wa wenzetu.
Kwa hiyo ni jitihada zako mwenyewe ulizotumia mpaka kuhakikisha unashinda na kuibuka MVP.
Hizi ni jitihada na maandalizi ya makocha. Makocha amenitrain vya kutosha na nimesikiliza, nikachukua pia na nidhamu yangu ambayo nimefundishwa na niliokuwa nayo mwenyewe ya kuzaliwa nayo, nikaunganisha kiujumla, nikatoa kitu kimoja ambacho kinaitwa upambanaji, na nikapambana kwa kiasi chake na mpaka nachukua tuzo ya mchezaji bora wa mashindano MVP wa mashindano ya Azam Amputee Tournament.
Una wito gani kwa wachezaji wenzako ambao hawakufanikiwa kuwa MVP kama wewe?
Mimi nawaambia kwamba ndugu zangu waliokuwa mikoani hapa Dar es Salaam ambao bado hawajajiunga na mchezo wetu wa amputee football, kaka, kuwa MVP ni raha. Kuwa mchezaji bora wa mashindano ni raha. Kuna raha ya aina yake. Yaani kuna muda fulani mimi nakuwa sasa naishi kwa amani kutokana na tuzo yangu tu nilokuwa nayo.
Una neno gani kwa kocha wako aliyekufanya mpaka kufanya MVP?
Mimi namshukuru sana kocha wangu, mwenyekiti wangu na klabu yangu kiujumla, wachezaji wenzangu wanaonipa support ndani ya uwanja. Mimi nawapa shukrani sana. Naamini kwamba tuko pamoja. Mwenyezi Mungu aendelee kuwapa mioyo yao, atoe ushirikiano kwangu mimi na mimi nitatoa ushirikiano kwao. Naamini mwaka ujao tukicheza ligi tena tutachukua MVP nyingine.